Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wadukuzi wadukua mtandao wa WhatsApp. Watumiaji bilioni 1.5 duniani watakiwa kupakua toleo jipya kuepuka shambulio. Watu wasiopungua 6 wamekufa baada ya mapigano kuzuka kati ya waandamanaji na majeshi ya usalama nchini Sudan.
عموري عيوني عموري بيدي.
Mwana alidhani mama yake amekufa akutanishwa naye baada ya miaka 30.
Na michezoni, dhiki baada ya faraja. Manchester City waandamwa na shirikisho la soka la Ulaya kwa madai ya kuvunja kanuni za fedha katika soka na umri wa usajili wa wachezaji.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Kampuni inayomiliki mtandao wa kijamii ya WhatsApp imewataka watumiaji wake kuweka toleo jipya la programu hiyo tumishi baada ya kulengwa na wadukuzi. Kampuni hiyo inasema kuwepo hatarini kwa programu yake tumishi kumefanya wadukuzi kupachika au kusanikisha programu ya kompyuta inayochunguza simu za mkononi bila ya mtumiaji kujua. WhatsApp ambayo inamilikiwa na kampuni ya Facebook imesema shambulio hilo lilianzishwa na mtaalamu wa juu wa masuala ya kimtandao. Zawadi Machibya anatusimulia zaidi.
Watu bilioni 1.5 duniani kote wanatumia WhatsApp wakiamini kuwa ni njia salama ya kuwasiliana. Sasa imebainika kuwa kosa limetokea na kuruhusu wadukuzi kupachika programu ya kompyuta inaweza kudukua mawasiliano kwa simu iliyopigwa hata kama hukuipokea, na hiyo inawawezesha wao kufuatilia kila kitu alichofanya mtumiaji kwenye simu yake.
WhatsApp is a very pervasive application.
WhatsApp ni mtandao jamii wenye programu tumishi ya kipekee kabisa.
It's on even when it appears to be off, and also it has very, very appears to be off, and also it has very, very wide-ranging permissions.
Unafanya kazi hata kama unaonekana umezimwa. Na pia una maeneo mengi yanayoruhusu aina mbalimbali za matumizi. Ni wazi kuwa unaweza kutumia kamera yako na video kwa sababu tunatumia hivyo wakati tunatumia programu hii tumishi.
So it can obviously use your camera and video because we use that when we're using the app.
Watumiaji wa vifaa vyote vinavyotumia utaalamu wa Apple, iPhone na pia Android wanashauriwa kupakua toleo jipya la programu tumishi ya WhatsApp. Kampuni inayomiliki WhatsApp, Facebook, inasema imeweka wazi hatari hii mapema mwezi huu na ikachukua hatua kuishughulikia. Inaamini kuna watumiaji wachache waliolengwa na kile inachokiita mtaalamu wa juu wa masuala ya kimtandao. Na kampuni moja ya masuala ya usalama ya Israeli ndiyo inayonyoshewa kidole. NSO inaziuzia serikali mbalimbali vifaa vya uchunguzi na usalama, na awali iliwahi kutuhumiwa kuzisaidia serikali hizo kuwafanyia ujasusi wanaharakati wa haki za binadamu.
They do sell to governments to fight crime and terrorism.
Wanaziuzia serikali zitumie kupambana na uhalifu na ugaidi, lakini kwa miaka kadhaa iliyopita kumekuwa na ongezeko la ushahidi kuwa kimsingi teknolojia yao inatumika kuwalenga watetezi wa haki za binadamu, kuwatisha kwa kufanya vitendo vinavyokiuka haki za binadamu kwa watetezi hao.
But over the last couple of years, mounting evidence that actually their technologies are used to target human rights defenders, to try and scare them commit human rights violations against human rights defenders.
Katika taarifa yake, kampuni hii ya Kiisraeli inasema teknolojia ya NSO ina leseni ya kufanya kazi na mamlaka zilizoruhusiwa na serikali kutekeleza jukumu maalum la kupambana na uhalifu na ugaidi. Kampuni haiendeshi mfumo wenyewe. Kuyalinda mawasiliano yetu dhidi ya wote, wadukuzi na serikali, ni vita vinavyoendelea kwa makampuni ya kiteknolojia. Kosa hili limerekebishwa. Bila shaka kuna mengine zaidi ambayo bado hayajajulikana au kugunduliwa. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, tuzungumzie swala hili kwa kina kabisa. Tumlete mtaalam wa mitandao ya kijamii na mtengenezaji wa programu za kompyuta Musa Kimolo akiwa katika studio zetu za Mikocheni, Dar es Salaam. Karibu sana Musa. Kwa lugha nyepesi kabisa, manake watu wote tunatumia WhatsApp. Jamaa wamesema wadukuzi wameingia kiasi kwamba hata kama unapigiwa simu hujapokea, wanaweza kupenya na kuingia.
Ndio. Naam.
Inakuwaje hapo?
Tunaweza kusema kwamba kwa taarifa hizo ambazo hazijathibitishwa moja kwa moja kwamba au wamedukua hiyo application, na kinachotakiwa watu wote wanatakiwa watumie. Hebu rudia swali.
Swali langu ni kuwa wamewezaje kuingia, kwa sababu WhatsApp nakumbuka miaka kadhaa tu iliyopita walisema wanaweka ile encryption kwamba hakuna mtu anaweza kuingia.
Naam. Naam. Naam.
Lakini hawa wadukuzi wameweza kupenya kiasi kwamba hata wakati mwingine unapigiwa simu ya WhatsApp, hata kama hujapokea, wao wanaweza kupenyeza
Ndio. Sawa.
na kuingiza ile programu, kuisanikisha, kuinstall.
Sawa. Kwanza asilimia kubwa ya watu wengi hawajafanya authentication katika application zao za WhatsApp. WhatsApp yenyewe iko more secured kiasi ambacho mtu kuweza kuhaki inakuwa ni changamoto. Kuna process ambazo watu ambazo hawajazitumia katika ku prevent akaunti zao za WhatsApp.
Kwa hiyo na hiyo ni kufanyaje? Unafanyaje?
Kuna njia ya kwanza, unatakiwa uende kwenye setting ya kwenye application yako ya WhatsApp. Ukienda kwenye setting, kuna sehemu imekuandikia account. Ukienda kwenye hiyo account, unaenda sehemu imekuandikia security. Hapo unakutana kuna kitu kinachoitwa two step verification. Kwenye hiyo two step verification inakuambia, yani hiyo inakuwa ni kama aina mbili ya kama ya milango tunasema. Yule mdukuzi anapofanikiwa kuingia kwenye mlango wa kwanza, inakuwa ni ngumu kuweza kuingia kwenye mlango wa pili. Ndio maana kuna aina mbili pale wameweka two step verification.
Naam.
Step ya kwanza itakuambia uweke namba ya siri. Alafu utakwambia uthibitishe hiyo namba yako ya siri.
Naam.
Alafu step inayofuata wanakuambia weka email address. Ukiweka hiyo email address, wanakutumia kodi direct kwenye email, na utachukua zile kodi utaziweka kwenye hiyo application yako ili kusudi akaunti yako ya WhatsApp ya iwe salama.
Sawa sawa. Akaunti yako inakuwa salama. Nashukuru sana Musa Kimolo, natamani tungeweza kuendelea kuzungumza hapa lakini muda umetupa mkono. Asante sana Musa Kimolo kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na udukuzi huo uliotokea unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema amekubaliana na mwenzake wa Marekani Mike Pompeo umuhimu wa kujenga upya fursa ya mazungumzo baina ya nchi hizo mbili. Bwana Lavrov amesema majadiliano na Bwana Pompeo huko Sochi, kaskazini mwa Urusi, yalikuwa ya wazi. Wawili hao wamezungumzia udhibiti wa silaha Venezuela, Iran, Korea Kaskazini na Ukraine. Shule za sekondari katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, wamekuwa wakiandamana wanafunzi wa shule hizo kupinga kuahirishwa kwa mitihani yao. Waziri wa elimu Abdullahi Godah Barre ametangaza kuahirisha huko kwa sababu amesema mitihani imeibiwa na kuuzwa kupitia mitandao ya kijamii. Hatua hiyo imechukuliwa dhidi ya wanafunzi wa mijini chini ya udhibiti wa serikali. Shirika la Afya Duniani limechapisha mwongozo wake wa mwanzo wa kusaidia kupunguza uwezekano wa kupata ugonjwa wa kusahau, wakiuita ugonjwa huo miongoni mwa maradhi yenye changamoto kubwa duniani kwa afya. Wanalenga kwa maisha ya kujishughulisha. WHO imesema watu milioni 50 wana ugonjwa wa kusahau, idadi inayotarajiwa kuongezeka katika miaka 30 ijayo. Makabiliano kati ya waandamanaji na vikosi vya usalama nchini Sudan yamesababisha vifo vya watu wasiopungua 6. Meja wa jeshi na waandamanaji watano walifyatuliwa risasi na kuuawa nje ya makao makuu ya jeshi mjini Khartoum. Tukio hili limefanyika baada ya kutangazwa kwa makubaliano baina ya jeshi linaloshikilia uongozi na muungano wa waandamanaji. Wazir Hamsin anatusimulia taarifa hii.
Milio ya risasi katika mji wa Khartoum. Hii ni mara ya kwanza tangu kuondolewa madarakani kwa Omar al-Bashir ambapo wanajeshi wamegeuka na kuwashambulia waandamanaji. Hii ni barabara ya Nile, njia kuu ya kuelekea mjini. Waandamanaji walikuja hapa baada ya kufadhaishwa na kukwama kwa mazungumzo yenye nia ya kuleta serikali ya kiraia, lakini walikabiliana na zaidi ya onyo tu. Vikosi vya kijeshi vilivunja vizuizi na kufyatua risasi.
Mwanamume huyu hakujua wanajeshi hao wanatoka kikosi gani. Watu wameuawa hapa, anasema, tukijaribu kulinda mapinduzi yetu. Hospitali iliyoko karibu ilishindwa kukabiliana na idadi kubwa ya waliojeruhiwa.
Majeraha ya risasi kwenye kichwa, kifua na tumboni.
Yusuf alipigwa risasi mara tatu kwenye miguu yake. Risasi moja ilipiga katika simu yake. Anashutumu kikosi tamba cha jeshi ambacho kimekuwa kikishika doria mitaani, kinachopokea amri zake kutoka kwa jenerali wa pili mwenye ushawishi mkubwa. Kulikuwa na watu wengi, wote raia bila silaha, mtu huyu anasema. Wote walikuwa wanasema amani, amani, imarisha vizuizi. Mara umeme ukakatwa na wakafyatua risasi. Kinachoshangaza ni muda wa mashambulio haya. Saa chache kabla ya hapa, majenerali wanaotawala na wapanga maandamano walitangaza kukubaliana kuhusu mfumo wa utawala mpya. Baraza la mpito la kijeshi limekanusha kuhusika na ghasia hizi na badala yake kushtumu wanajeshi wasio na nidhamu kwa kujaribu kutatiza mchakato wa amani. Mauaji na majeraha imekuwa kichocheo zaidi kwa waandamanaji kuendeleza shinikizo kwa nia ya kupata kile wanachotaka. Wazir Khamsin, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Programu maarufu ya mtandao wa kijamii ya WhatsApp imewataka wateja wake kuimarisha mifumo yao baada ya kugundua ililengwa na wadukuzi. WhatsApp imethibitisha kuwa programu hiyo iliyoundwa na kampuni moja ililenga nambari mahususi. Makabiliano kati ya waandamanaji na maafisa wa usalama yamesababisha mauaji ya watu 6 katika mji mkuu wa Sudan, Khartoum. Waandamanaji walikuwa nje ya makao makuu ya jeshi wakisisitiza kuwepo kwa serikali kamili ya kiraia. Je, Zimbabwe inaelekea kutatua suala la utata mno kuhusiana na namna ardhi iliyomilikiwa na wazungu ilivyochukuliwa? Wawakilishi wa wakulima hawa wanasema kiwango kidogo cha malipo ya kwanza ni dalili njema na hatua muhimu, huku wakielezea wanachama wao wanaendelea kusubiri mabilioni ya dola ambayo wanatazamia kulipwa. Serikali za nchi za magharibi zimeelezea lazima wakulima hao walipwe fidia kabla ya nchi kuondolewa vikwazo vya kiuchumi. Skola Kisanga ana maelezo zaidi.
Ni tofauti kubwa mno akilinganisha shamba hili na lile la mamilioni ya dola ambalo alikuwa akimiliki. Lakini David Wakefield anaanza upya akiwa na umri wa miaka 72 katika shamba la kukodi.
Okay then. Yeah, otherwise,
Milima hii imo katika shamba la hekta 2000 ambazo alipokonywa kwa nguvu ili ampishe mkulima Mwafrika mweusi. Kwa miaka sasa, idadi hii ya wakulima wanaendelea kuzeeka wamekuwa wakisubiri fidia. David anaamini malipo ya dola 20,000 kwa kila mmoja ni kidogo sana, akiamini anastahili dola milioni 2.
yes, it's a step in the right direction. It'll help you pay your medical or put food on the table in the interim, because a lot of people now, we've lost pensions.
Ndiyo, ni hatua sawa, na kwa muda italipia matibabu na chakula. Wengi wetu tulipoteza malipo ya uzeeni na hatuwezi kupata ajira.
We're unemployable.
Serikali ya Emmerson Mnangagwa inasema italipia miundombinu tu kama vile majengo na mabwawa. Cha utata zaidi, haitalipia ardhi. Tulimpata mkulima mpya Baldwin Mazango. Kama wote wale walionufaika kupata ardhi, analipa kiwango kidogo cha kodi. Malipo yanayotumiwa kama fidia. Anaamini malipo yatolewayo, lakini kwa kuimarisha kilimo.
If you want to put it into today's money,
Ikiwa unataka kulinganisha kwa thamani ya leo, baadhi yao walilipa dola 1 au 2 kwa hekta kama zawadi tu, haikuwa bei halisi ya thamani ya ardhi. Na wakisema hivyo, basi nitasema babu zangu nao walipwe fidia kwa kuondolewa kwa nguvu.
Zimbabwe inaeleza malipo yoyote lazima yatatoka kwa uongozi ule wa zamani wa kikoloni.
Ikiwa tutasema tutailipia ardhi, jambo ambalo tutalifanya, ikiwa tutailipia fidia ardhi, hakuna serikali itaweza kubaki madarakani, kwa kuwa watu hawataki kulipia ukoloni.
Ndataura mushe mushe pano.
Wakulima wanatazamia kuanza kupokea malipo ya mwanzo miezi michache kutoka sasa, lakini huku makundi tofauti yakizingatia maslahi mbalimbali na tofauti za rangi zikiwemo, ni vigumu mzozo huo umiliki wa ardhi nchini Zimbabwe kumalizika. Skola Kisanga, BBC.
Naam, kwa kipindi cha miaka 30 Amar Kanim huyu hapa amekuwa akiamini kuwa yeye ni yatima baada ya kutokea shambulio la kemikali nchini Iraq. Alijeruhiwa vibaya sana na kuletwa hapa Uingereza mwaka 92 na aliyekuwa mbunge wa Uingereza Emma Nicholson baada ya makundi ya uokozi kumwambia familia nzima ya kina Amar imekufa. Lakini uchunguzi wa BBC umegundua kwamba mama yake Amar huyu hapa bado yuko hai. BBC imesafiri na Amar kutoka hapa hadi Iraq kuona akiungana naye tena na familia yake. Suluma Kasim anatusimulia taarifa hii.
Ammar Kanim anarejea Iraq ili kukutana tena na mama yake. Miaka 30 iliyopita aliondoka nchini humo akiwa ni yatima na akaja kuishi hapa Uingereza. Kila mtu aliamini kabisa kwamba familia yake imeuawa kutokana na shambulizi la kemikali. Na hii ndiyo mara ya kwanza anarejea Iraq.
Nina shauku kubwa sana, hata sitaki kusubiri. Itakuwa siku kubwa, hata sijui kama nitaweza kulala usiku huu.
Ilikuwa mwaka 91 wakati Amar alipokutwa peke yake akiwa ameungua vibaya sana na alikaribia kufa. Waliomwokoa na madaktari walifikiria kwamba familia yake nzima imeangamia. Lakini kitengo cha BBC cha habari kimethibitisha kuwa mama yake Amar alinusurika na shambulizi lile la bomu lililotokea. Tulimtafuta na kuthibitisha kuchukua asili na saba yake.
Lengo la safari hii ni kwa ajili yake tu pekee. Mwanamke huyu, mama yangu, nafikiri naweza kumwita hivyo. Lazima nianze kusema mama yangu.
وين حاطينك؟
Namna sasa, miongo mitatu baada ya mtafaruku wa vita, ni wakati wa kuonana tena.
ايه عموري، عيوني عيوني عموري عيوني عموري وليدي وليدي عموري عموري عيوني
Anamwita simba jasiri, shujaa wangu. Kiarabu ambacho Amar alifikiria likisahau, ameweza kukizungumza vizuri tu. Amemwonyesha picha za maisha yake sasa katika mji wa Devon, video za utoto wake. Mama yake anasema anajivunia mwanawe. Kumbe alama ndogo mwilini ambayo familia yao wamekuwa akitiwa ndiyo ilikuwa kitambulisho, na sasa ndio hivi tena Amar amepatikana. Furaha iliyoje! Mbunge wa Uingereza ambaye alimleta Amar Uingereza alianzisha mfuko wa hisani kwa jina la Amar. Kwa miaka mingi alijaribu sana kuwatafuta jamaa zake Amar.
Ni miujiza hasa. Ni vizuri sana. Yeye ni mmoja wa vijana jasiri sana kuwahi kukutana naye maishani mwangu. Daima nimekuwa nikijivunia tangu siku ya mwanzo.
Kabla ya kwenda nyumbani, wamepita Najaf, eneo lenye makaburi mengi kabisa duniani. Hapa ndiko alikozikwa baba yake mzazi Amar. Amar anasema sasa ataiangalia familia yake kifedha na atakuja tena kumwona mama yake hivi karibuni.
Okay.
Natumai anajivunia sana kuhusu mimi, nahisi yuko hivyo. Huu umekuwa ni wakati mzuri sana kabisa katika maisha yangu.
Taarifa yake Suluma Kasim. Naam, huku timu za Afrika zikijiandaa na kombe la mataifa ya Afrika, tutasikia machungu na majonzi ya vijana wa Sierra Leone ambao walitolewa kwenye mashindano haya. Dayo Yusuf atakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Dayo Yusuf. Karibu sana Dayo.
Asante sana Salim. Wachunguzi zinaeleza kwamba uamuzi wa mwisho utatolewa na mchunguzaji mkuu Yves Leterme baadaye wiki hii. UEFA imekuwa ikifanyia uchunguzi madai yaliyotolewa katika taarifa zilizochapishwa katika vyombo vya habari nchini Ujerumani, ambayo ilitoa madai mbalimbali ikiwemo kwamba Manchester City imevunja kanuni za fedha kwa kuweka ripoti ya kuonyesha kwamba walipata ufadhili kiasi zaidi ya hali ilivyokuwa. Naam, na tukiwa bado na Man City, Riyad Mahrez amesema kwamba hana nia yoyote ya kuondoka kutoka klabu hiyo ambayo kwa sasa Ndio mabingwa wa ligi kuu ya England. Mahrez ambaye alijiunga na klabu hiyo mwaka jana kwa dola milioni 78 aliorodheshwa kuanzisha kikosi mara 14 tu msimu mzima, huku meneja Guardiola akipendelea badala yake kumtumia Raheem Sterling na Leroy Sane. Mchezaji huyo kutoka Algeria amechangia magoli 7 msimu huu na kusaidia mengine 4. Naam, sasa basi msimu umalizika na karibu kwa kumalizika katika ligi zingine kadhaa Ulaya, na wachezaji wengi wa Afrika wanaeleza sasa juhudi zao kwa kombe la taifa bingwa Afrika litakaloanza mwezi ujao Misri. Lakini ni uchungu kwa wachezaji wa Sierra Leone ambao ndoto zao zilizimwa baada ya nchi hiyo kupigwa marufuku kushiriki katika shindano hilo. Beryl Wambani anaeleza.
Alaji Sise aliamua kuchezea Sierra Leone mwezi Agosti mwaka jana. Angeweza kuchagua kuchezea Gambia au hata England, lakini ndoto yake ilikuwa kuwasaidia vijana wa Leone Stars kufuzu mara ya tatu kombe hilo la ubingwa wa Afrika. Lakini ndoto hiyo ilivunjwa baada ya Sierra Leone kutupa nje ya shindano hilo mwaka huu kutokana na mwingilio wa serikali katika uendeshaji wa shirikisho la soka la nchi hiyo.
Nimevunjika moyo sana. Nadhani tunastahili kuwa hapo, lakini kutokana na hali ilivyo nchini mwetu, siamini mbona tumenyimwa fursa hii. Nina uhakika tungeweza kufuzu kushiriki kutokana na kundi letu lilivyokuwa. Najua tungeweza kuishinda Ghana.
I knew that for a fact.
I do cassava leaf. Nah, I like jollof. That's my favorite.
Na sio yeye pekee, mwenzake Osman Kakay anayechezea Queens Park Rangers pia alivunjika moyo na anasema kwa kuwa soka ni muhimu sana nchini mwao, wanaomba wahusika watatue swala hilo haraka. Lakini licha ya kuvunjika moyo, wanasema kuwa hawana majuto yoyote ya kuamua kuichezea Sierra Leone. Beryl Wambani, BBC.
Naam, ni hayo katika michezo basi. Kwako Salim.
Asante sana Dayo Yusuf. Naam, na sasa tuangalie ujumbe wako ambao umetuandikia hapa kuhusiana na swala la udukuzi ambao umetokea kwenye WhatsApp. Michael Mahemba unasema wamiliki wa mitandao wangeangalia njia mbadala ya kufanya ili teknolojia yao ibaki salama salimini, maana sasa tishio ni hawa wadukuzi. David John anasema wadukuzi ni hao hao waundaji wa hizo programu, sio wengine, wamepishana kimaslahi tu. Na Vicky Linus anasema uzuri wake mimi sio mtumiaji mkuu, hivyo hiyo gharika haitanikuta hata. Asante sana Vicky, ujumbe wako pata. Naam, na hatimaye kuna michezo na michezo. Wiki iliyopita mabingwa wa kutembea kwenye kamba walikusanyika nchini Urusi kwenye tamasha lao la kutembea. Hebu tizama, iko wapi hiyo picha? Iko wapi hiyo picha? Hiyo hapo. Wanatembea kwenye kamba hiyo kutoka katika bonde moja hivi wakivuka bonde refu kabisa hilo. Nikwambie kwamba hiyo ina sijui kama naweza hiyo, lakini uzuri ni kwamba wamefungwa, kuna kamba fulani wamefungwa ambayo wakidondoka hawaendi moja kwa moja kule bondeni, wanabaki wakining'inia. Lakini mabingwa wa dunia ndio walikutana Urusi kwenda kupasha pasha tu hapa, sio kwamba ilikuwa ni mashindano yenyewe. Dawe, njoo tuage, unaweza hiyo?
Siwezi hata kuthubutu.
Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu.
Mimi naitwa Dayo Yusuf. Kwaheri.
Mimi naitwa Salim Kikeke, tukutane tena kesho panapo majaliwa. Majaliwa ndio nini? Usiku mwema, alamsiki.